Uoga wao tu Simba. Haina haja ya kuficha matokeo kwa sababu mechi ya kirafiki ni mechi ambayo ni ya kujipima uwezo wachezaji wapya, timu ambayo mwalimu anaitengeneza, na hata mashabiki na wao hawapaswi kuumia au kukosa raha kutokana na timu yao kufungwa kwenye mechi ya kirafiki. Na pia wanatakiwa kujua kwamba timu yao kuna wachezaji baadhi ambao ni key players kina Hamza, Shomari Kapombe, Kagoma wapo kwenye timu ya taifa, lakini kuna baadhi ya sajili ambazo hazijajiunga na timu. Na pia kwenye mechi za kirafiki mwalimu anaweza akaanza na wachezaji 11, lakini kipindi cha pili akabadilisha wachezaji wakatoka 8. Hata kwa mfano kama ile mechi yao ya kwanza ambao walishinda 2-0, alianza katika kipindi cha pili wachezaji 8 alibadilisha wakabaki wachezaji watatu tu. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo walimu wanaangalia vitu vingi sana kiufundi, sio mechi za kuangalia matokeo. Kwa hiyo hakuna ubaya wa ninyi kutoa matokeo, bwana tumecheza mechi ya kirafiki na timu fulani na tumepata matokeo haya. Kuficha naona ni kama uoga tu kuwaogopa mashabiki, na hata mashabiki wao wenyewe hawapaswi kupeleka pressure kwa timu yao, kwa sababu matokeo ya pre-season sio ya kuyazingatia sana na haya determine performance yenu ninyi kwenye ligi. Juzi hapa ni kwa tulikuwa tunaongelea kuhusiana na Kaizer Chiefs walivyokwenda Uholanzi, wamecheza mechi 5, wameshinda 1, wamefungwa 4. Wakaenda mechi yao ya 6 ile ya Toyota Cup dhidi ya Asante Kotoko wakatoka sare. Lakini mpaka jana kwenye ligi mechi zao 3 za mwanzo wameshinda zote. Kwa hiyo sometimes mechi za pre-season inaweza zikawa zisiwe bora kwenu, lakini mnavyokuja kwenye ligi mkawa kuna vitu ambavyo mmeimprove na mwalimu akawa amenufaika kiufundi. Kwa namna tu ni mashabiki kuwa waelewa kwamba hizi mechi na matokeo ambayo yanatokea sio ya kuyazingatia sana. Kikubwa tu ni maandalizi bora na wasipeleke pressure kwa timu yao. Sasa na pia hata haya maneno yanayoibuka mara sijui wamefungwa 7, wamefungwa 8, hataki kutokea.